Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama tunavyokumbuka ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kujenga bandari katika eneo la Shumba mjini. Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi makubwa ya wananchi wake, tulikaa vikao vingi kwa ajili ya kufikia lengo la kurasimisha katika bandari ya Shumba. Vikao vya mwanzo vilikuwa ni kutambuana, ndio vikao vilivyotutambulia, lakini vikao vya pili ni kuangalia namna gani yale maeneo ambayo utajenga bandari ya Shumba ujenzi ule utaanza rasmi. Kwa kushirikiana pamoja na wananchi wa maeneo ya Shumba mjini, tulifanikiwa kupima eneo la hekta 3.51, na baada ya hapo tulikaa pamoja na wananchi wa Shumba mjini kushirikiana idara ya ardhi kwa ajili ya kuhesabu miti ya mazao katika eneo lile. Kwa pamoja, kwa vikao tofauti, tulikubaliana kwamba eneo lile sasa linaweza likaenda katika hatua ya ujenzi wa bandari. Kwa sababu hiyo, kwa yale tuliyokubaliana idara ya ardhi na wananchi na kwa upande wa serikali ya Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano, tumekuja mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhakiki na kukubaliana kwa pamoja. Baada ya kikao hichi, hatua itakayofuata ni hatua ya malipo, na awamu hii ni awamu ya mwendokasi, ni awamu wa utendaji wa kiwango cha juu. Kwa hivyo hatutachelewa. Siku chache zijazo baada ya makubaliano haya, ina maana serikali italipa fidia kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni utamaduni wetu katika utekelezaji wa majukumu kupata ridhaa ya wananchi kwa kile ambacho tunachotegemea kukifanya. Kwa hiyo ombi letu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuwasikiliza wananchi yale mahitaji yao tuliyokubaliana na usahihi wake. Baada ya hapo, siku si nyingi tutakuja tena kwa hatua za malipo. Tukubaliane tu kama tulipe benki au tukubaliane kwamba tuje tuwalipe hapa hapa. Serikali iko tayari kwa ajili ya kulipa fidia ili kazi za wananchi naomba ziendelee.